Kijana anayemuona hapa ana umri wa miaka 21, lakini ameshindwa kuendelea na harakati zake za kawaida kutokamana na changamoto ya kiafya. Tuko naye hapa, atajitambulisha anaitwa nani na tuweze kumsikiliza. Assalamu alaikum, kwa majina anaitwa nani na wewe ni mkaji wa wapi?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina anaitwa Salim Juma Omar. Mimi ni mkazi wa Vyemani Mwaweche, na nimepatwa na shida hii ya mgongo. Uti wa mgongo umepatikana una maji ambao ni syringomilia, na pia uko na scoliosis ambao kwamba umepinda kwa kiasi. Sasa umefinya nerves. Nerves zimefanya mpaka kwa sasa siwezi kutembea, hali ni mbavu zinanibana, kupumua ni shida, wakati mwingine maumivu yanazidi pia. Nilikuwa naomba niweze kupata msaada wa matibabu. Tulijaribu kwenda hospitali, lakini madaktari walisema operation itachukua kama 300,000 kutolewa hayo maji, na pia kunyooshwa mgongo ni milioni 3, na katika familia yetu uwezo huo hatujafikia. Tulikuwa naomba usaidizi wenu.
Na labda tatizo hili umekuwa nalo kwa muda gani sasa hivi?
Lilianza tu polepole mwaka jana, lilianza tu kwenye mguu chini kisumbua, ikaja goti, ikapanda moja kwa moja mpaka mgongo. Sasa ni takriban miaka 2.
Kwa hiyo sasa hivi ina maana huwezi kufanya harakati yoyote, wewe ni wa kitandani tu ama kuna namna gani ambayo unajishughulisha na mambo yako?
Kwa sasa siwezi kufanya harakati yoyote mpaka niketi na mtu anisaidie. Hata pia kwenda chooni ni hali ya kusaidiwa. Kuketi pia ni kitu kwa muda mchache, kwa sababu huo nikiketi maumivu yanapanda kwenye mgongo, mbavu kubana pia.
Labda kabla maradhi haya ya kupata ulikuwa unajishughulisha na nini na ulikuwa unafanya harakati gani?
Mimi ni mwanafunzi wa Technical University of Mombasa ambayo iko hapo Chuda. Nilikuwa nasomea Bachelor of Science in Electrical and Electronic Engineering. Nilikuwa niko mwaka wa pili.
Kwa majina naitwa Mwanamisi Juma. Salim Omar ni kaka yangu mdogo wangu wa tatu, na amefikwa na hili tatizo takriban miaka 2 kwa sasa. Kwa sasa tuko kwenye harakati za mchango, lakini bado hatujafikia hatua kubwa vile. Bado tunapambana kuchanga, lakini pia ni changamoto kubwa kwetu. Tunahitaji zaidi ya milioni 3 ili aweze kutibiwa, kwa sababu kulingana na ripoti ya daktari alisema kunahitajika zaidi ya milioni 3 ndio aweze kutolewa maji na pia mgongo unyoroshwe ndio aweze kutembea.
Labda wanaotizama hii video una ujumbe gani kwao kufuatia tatizo la kakako?
Sisi tunaomba msaada kwa sababu kwetu ni changamoto, japokuwa tunajaribu lakini pia changamoto zipo. Kwa hivyo tunaomba kwenu msaada, mtusaidie, mtushike mkono kwa ajili ya ndugu yetu Salim aweze kupona, pia aweze kurudi shule, kwa sababu sasa hivi hawezi fanya lolote mpaka aweze kupona. Naweza sema mzazi ni mmoja kwa sababu mmoja alishapita.
Ndio.
Na huyo aliyebaki pia hali zake si nzuri, ni mgonjwa. Naam.
Kwa hiyo kwa maelezo yao ni kwamba baba ndio yuko, lakini pia baba na yeye hali zake ndo kama hizo. Kwa hiyo wao wanasimama wao kama wenyewe, tusimame na wao tuhakikishe ndugu yetu huyu anapata matibabu, tuweze kurudisha furaha kwenye familia hii. Ni Bujra Muhammad, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.